Hamjambo tena. God is good and all the time. Mnisalimia hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Ngong mko hapa? Riggy G mwenyewe amefika hapa. Natoka huko Masaini huko Zainkeri. Nikasema nisimame hapa nimsalimie. Mimi najua maisha yamekuwa ngumu. Huyu Kasongo ametusumbua, ametuhangaisha, ameharibu kila kitu, ameharibu elimu, ameharibu matibabu, ameharibu uchumi. Alituambia ataweka pesa kwa mfuko akatoa. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Huyu jamaa mimi nataka kuomba msamaha. Nilikuja hapa watu ya Ngong nikamwambia mchague Ruto, na mimi naomba msamaha. Mimi sikuwa najua ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Amefika pale ametugeuka, amegeuka wa Kenya, ametuharibia nchi yetu. Lakini mjiandae, mjiandikishe. Majenzi mko? Majenzi mko? Nyinyi majenzi ndio mtakoa hii Kenya. Majenzi mchukue ID, mjiandikishe kura. 2027 Kasongo aende nyumbani. Aende nyumbani asiende? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wakati anasema Kasongo aende, Kasongo aende, aende, aende. Mimi ningetaka kumtangazia tumeunda chama mpya ya kisiasa ambayo ndio tutafukuza Kasongo naye, na hiyo chama nitatangaza mwezi wa 5. Nikimuita mtakuja, mtakuja, mtakuja tuzindue chama. Wangapi wanasema chama mpya, chama mpya, chama mpya, chama mpya? Ngong oye! Ngong oye! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Na watu ya Kasongo tutafukuza na watu yake wote, si ndio? Wale vibaraka wa Kasongo, si mnawajua? Si mnawajua? Wataenda pamoja na Kasongo. Vibaraka wa Kasongo waende wasiende? Harambee! Mimi nataka niseme nikiwa hapa Ngong, najivunia Getungati, mjumbe wenu Onesmus Ngogoyo ni shujaa wetu. Ngogoyo aendelee asiendelee? Ngogoyo aendelee asiendelee? Huyo Ngogoyo aliitwa na Kasongo, akatisha, akamwambia kwende, akampatia pesa, akamwambia hataki. Ngogoyo aendelee asiendelee? Amsalimie mheshimiwa.
Ngonga mjambo, tusalimiane. Ngonga mjambo. Nikisema Ruto mnasemaje? Ruto, Ruto ataenda ama aendi? Ni mwizi si mwizi? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani alipeleka Gachagua nyumbani? Nani amenyanyasa mama mboga? Nani anadanganya Wakenya? Ruto ataenda aendi? Mimi nashukuru sana, asanti Rigathi kwa kupitia. Tumetoka matanga ya ule mama anaitwa Teya, lakini Deputy President amesema mpaka awasalimie. Si amefanya vizuri? Shaiwa Shabashukari wetagwo atia? Wangapi wanasema Ruto mpaka aende? Ataenda aendi? Tusalimiane ya kusema Ruto must go.
Mimi niko na muungwana hapa Kajiado ambaye ni mwanaume ambaye anaitwa Seneta Seki. Huyo ni muungwana, na bwana Seki mimi namheshimu. Alitishwa na Kasongo akamwambia kwende, akapewa pesa na Kasongo akakataa. Ningetaka kumwomba huyo Seki hapo mbele msimame na yeye, mtasimama na yeye? Aendelee asiendelee? Haya bwana Seki.
Asante sana, asante sana kiongozi wetu. Hamjambo watu wa Ngong. Naomba salamu, salamu, salamu tafadhali, salamu, salamu watu wa Ngong. Salamu, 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 salamu. Asante sana.
Mheshimiwa Riggy G, asante sana kwa kusimama na watu wa mlima. Asante sana. Tunakushukuru kwa sababu wewe umekuwa kiongozi shupavu. Watu hapa ambao wamekuja wametuletea shida katika Kenya yetu. Mambo ambaye tunapata katika Kenya hii ni Kenya ambaye tunataka kuwa na amani. Watu wa Kajiado, hamjambo. Kajiado ni mahali ya amani. Na watu ambao watalete vurugu Kajiado, sisi tunasema hatutaki. Sisi tunataka amani, tukae na amani watu wa Kajiado na upendo, tufanye biashara kama watu ambaye tumelelewa kama watoto pamoja. Riggy G ni mtu ambaye atatuunganisha sisi wote. Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi? Asante sana Mheshimiwa Riggy G.
Haya, Mheshimiwa Peter Mwathi alikuwa mjumbe wa Limuru, wacha amsalimie dakika moja.
Haya haya, watu ya Ngong we, vijana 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 wa mama mnga amnga. Mnajua huyu anaitwa nani? Riggy G, mtu wa watu. Niwauliza swali, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani ameua Gen Z? Nani ameharibu elimu? Nani ameharibu mambo ya afya? Na nani alichapa watoto wa Butere? Akachapa watoto wa Butere, muliona? Haya basi, mwezi ujao, sikiza, mwezi ujao kuna chama inakuja ambao ni ya Mkenya yote, wale wote wazalendo, na inaletwa na Mheshimiwa Riggy G. Nataka muniambie ni wangapi hapa watakubali kuingia? Wangapi wataingia hapa? Ni wangapi wataingia?
Asante.
Haya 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 haya, namaliza.
Asante, asante. Haya, thank you.
Namaliza, asante. Mungu awabariki. Kwetu ni Limuru.
Asante.
Salamu sana.
Haya, Mheshimiwa Kanchory, kuja useme have a minute. Mheshimiwa Kanchory.
Igwe! Igwe! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Asante sana. Your Excellency the Deputy President of Kenya, sisi kama viongozi wa Kimasai tumesema tutaunda chama pamoja na Riggy G, tutatembea pamoja na yeye. Muko sawa na yeye? Na sisi tunaambia serikali ya William Ruto, wameiba pesa wanakuja kununua nayo wananchi. Mtakubali kununuliwa? Mtakubali kununuliwa? Basi mimi nitakuja kusimama kiti ya Senate ya kaunti ya Kajiado, na Kajiado ni kaunti ya amani. Sawa? Ruto must. God bless you.
Ngonge, Ngonge, Ngonga. Party leader wetu ambaye anakuja anaitwa nani? Komanda wetu anaitwa nani? Presidential candidate wetu anaitwa nani? Mimi naitwa Wakili Boniface Nyamo. Mimi nawania kiti cha bunge cha Kasarani. Nikishuka nataka niwaambie kitu moja.
Asante.
Tukienda kwa ballot, tupate mtu mmoja anaitwa Kasongo na mtu wa pili ambaye ni mtoto mdogo.
Thank you.
Tutachagua Kasongo ama mtoto mdogo? Asanteni sana na mshikilie Riggy G, ndiye komanda wetu.
Asante. Haya.
Mungu awabariki.
Mheshimiwa Konana wa Kajiado West, alafu Mheshimiwa Masaka Kuya. Mheshimiwa Konana.
Watu wa Ngong, mnipatie salamu ya Riggy G, salamu ya Riggy G. Niko na mambo mawili. Munaona leo tumepeleka His Excellency the Deputy President Umasaini. Mwezi wa 5 tunatengeneza chama ya kitaifa 2027 mpaka tulete mabadiliko. Kasongo aende wapi? Ruto must go.
Asante.
Ruto must.
Haya, Mheshimiwa Masaka Kuya kutoka Kasarani. Mheshimiwa Mercy Gakuya kutoka Kasarani, mpigieni makofi.
Asante, asante. Mimi naitwa Mercy Gakuya. Nashukuru kwa sababu ya the second deputy president, si ndio? Watu wa Ngong mpo? Tunasema hata waharibu namna gani ekonomi ya Kenya, waharibu masomo, waharibu afya, waharibu kila kitu, yote itaisha. Hata Rwanda walianza upya na Sudan walianza upya. Kwa hivyo wenzangu, msiogope, wararue Kenya vile wanataka. Siku ya masiku inakuja. Asanteni.
Haya, asante. Tuko na walamu sana, pigia makofi. Mheshimiwa Karicho, pigia makofi. Tumekubaliana wote wa Ngong. Hii soko tunajua iko.